Mwari uria ukethira witutariria rwono rwawe kana njani yawe ya kuma ki utumiri bwa ndawa cia mbogita mwanka iyo uturo kwithira bukiagaira ati Mumiru yatubindi twithire tugikwa lugha yawe kana twithire twitumira lugha iria ikethira i very easy kiwe mutegeri kwithira ukielewa na kinyawe kwithira aitutariria nchani yawe. Karibu sana. Sasa uko poa?
Niko fiti.
Karibu sana.
Asante.
Utupe jani yako, tupeleke kidogo kidogo kwa utumizi wa dawa za kulevya, labda ni lini, utuambia tumetoka wapi.
Okay.
Karibu sana.
Asante. Naitwa Nina Naliaka Wangusi. Saizi niko 26 years old. Nilianza kukunywa pombe, my first tot nilikunywa nikiwa form 3. That's approximately 15, 14 years.
Before tufike hapo, umetoka wapi?
Okay. Oh, sorry. Natoka Bungoma, nilizaliwa Bungoma, but nimelelewa, mtu akiniuliza nimelelewa wapi, mimi husema nimelelewa here and there, hapa na pale, kwa sababu wazazi wangu wali separate nikiwa 5 years, so tukagawanywa kwa my aunt, so mi nimeishi all over, nimeishi Bungoma, nimeishi Kisii, nimeishi Nairobi mostly, alafu sasa ndio nikakuja Meru January. Yes.
Wow.
Yeah.
Ukakuja kufanya nini?
Nilikuja because nilihitaji a change of environment. Juu Nairobi kwangu na feel imekuwa a very toxic environment. Nilihitaji a different environment, mahali penye watu hawanijui, so that I can have a fresh start for myself.
So ulikuja Meru peke yako?
Nilikuja Meru peke yangu, but kuna auntie yangu alioleka Meru. So ameishi Meru for a very long time. Saizi ye ni Meru, anaongea Kimeru and everything, but ni Mluhya, but alioleka huku kitambo, so nilikuja kuishi na yeye. Yeah.
So watoto wengine wanakaa Nairobi?
My sister ako Nairobi, ameolewa, ako na watoto wawili, na brother yangu pia ako Nairobi.
Wow, karibu sana.
Yeah, asante.
Aya, tupeleke sasa kwa journey yako.
So my dad amekuwa alcoholic since nimjue. Mi since nipate realization of who I am, nimepata babangu akiwa mlevi. And venye wali separate na mom, that is when my mom now started drinking pia. And nikiwa form 1, mamangu alinichukua niende niishi naye sasa Kisii. And my mom alikuwa a free spirit. Alikuwa anafanya kazi zake, she was working with Stanbic Bank, na akitoka kazi siku ni kupiga sherehe, ni kupiga sherehe proper. And mi nilikuwa natamani hiyo maisha honestly. Juu angefanya kazi na bado alikuwa na have fun, hakukuwa mtu wa kujikazia. So alikuwa akienda piga sherehe, akirudi jioni, akirudi like asubuhi, anakuja na hiyo pombe ilikuwa imebaki anaweka kwa fridge. And so mi nikienda kuchota kukunywa juice ama maji, nikipata tei hapo lazima nitapiga shot because I was very curious. So hivyo ndo journey yangu ya alcoholism ilianza. Ilianza as a very innocent experimental thing. I did not know that hii kuonjaonja, eventually ningeonja shot moja, alafu eventually ningekuwa nakunywa more than two mzingas. Sikuwahi jua. Hiyo time ungeniambia hivyo ningekuwa zile za no, siwezi kuwa addicted, I'm very strong. So form 3 nikaanza. And then what made me now get deep into addiction is in 2016 my mom passed, and nilikuwa nimekaa naye hosi, so I always think that I was a little bit traumatized by whatever I saw there and how I saw her aki inaitwaje, waste away. So venye niliona tu life yake ikienda ikiisha ikiisha until the last day, I think I was a little bit traumatized. And when she eventually passed, I did not mourn enough. I was zile za si nimemwona akisuffer, so I think she's resting. But deep down I was really, really hurt. And growing up, the fact that my parents separated and I have grown up feeling so rejected in life, and then anakuja tena anapass, it made me feel like everything, like nature naturally just rejects me. And that really affected me. So venye alipass ka nimemaliza form 4, so nika join KU, and I was Pursuing a degree in theater arts and film production. And I am one person who really loves dancing and singing and acting and just making noise and kukua tu uko nje. But now joining KU, the group of people that I was with walikuwa wanapenda sana kukunywa. And the kind of performances that we were doing needed you to be very steamed to be able to deliver well. So nilianza hiyo tu kukunywa. Before I go on stage, I have to drink, I have to smoke some weed, lazima nivute kafegi hapo ndo niingie stage. Nikaanza kudepend on alcohol and cigarettes for everything. When I wake up in the morning, I just want to drink, nitoe lock ndo niendelee na maisha, otherwise I won't be functional. And also I was suppressing the pain of losing my mom, and I moved out of home from, my uncle alikuwa amenitake in Kinoo. I moved out, nikaenda kuishi peke yangu Ruiru, and I had all the freedom and I had some money that my mom alikuwa ameniachia, so I could finance my own drinking. And that is how hell broke loose. Nilianza tu kukunywa, and by the time nilikuwa nakuwa addict, mi sikukuwa na realize that I am actually an addict. Now I wake up in the morning, I natoa lock, naenda class. Tukifika class, class bounce, I have to drink. Class ikihappen, I have to drink. When I am sad, I drink. When I am happy, I drink. Before nifue, lazima nivute kifegi. Before nifanye anything, lazima nivute shada. Like I just needed to be high at all times. And by the time nafika third year, I have stopped going to school completely. Hata nikienda shule mi tu na mtu mwenye hajaenda ni the same, because I'll do my exams and I'll get a retake. Hakuna kitu nimefanya, nimeandika tu jina, nimeulizwa what is makeup, I don't even know what makeup is. Like Theater arts and film production.
Ulikuwa unafanya course gani?
So I had become really, really bad at everything. And nika third year, the first semester, nika register for my units, and I did not go to do my exams. By the end of the semester sikufanya mtihani. And in KU, when you have failed half the exams or you have failed all the exams, that's an automatic discontinuation. So ni hivyo nilifukuzwa shule. And so I had 24 hours to myself to do nothing with my life. And that is now when now I nikakuwa sasa nimeingia sasa kabisa.
Tutapunguza kizungu sana.
Alafu sasa hiyo time kuna nini, kuna COVID. So kuna lockdown and then kuna we are not supposed to go to the bars, we are supposed to just buy and go to the house. But sa mi nilikuwa naishi place inaitwa Gwakairo, Ruiru. So tunaenda, tunaingia kwa bar. Actually nilikuwa nimetoka level ya kukunywa zile matei expensive na kunywa hizi za 60, 30. Nikiingia hapo napewa keg, sikatai. So nikishaingia hapo nikikaa, mara mingi sana mapolisi walikuwa wanakuja hapo wanataka kwenda na sisi, lakini juu sasa wasee wanatujua, wanatutetea, tunalipiwa, tunawachiliwa. And we were really risking, like just to get that kukunywa tu kadogo, we were risking so much. Ungenipata saa 7 usiku ndio nimemaliza kupiga sherehe, na mi nilikuwa nikilewa siambiwi. If I want to go home, I go home. Kama mtu anipeleka, naenda peke yangu. Mara nyingi nimemagiwa, nimeibiwa, nimepigwa. Okay, I do not, I honestly sijui kama nishairepiwa because I was too, too drunk for that. But so many things have happened to me that some I don't even remember. Juu nitaenda ni blackout, nikiamka asubuhi uniulize, "Nina, unajua ulifanya nini jana?" I'm like, "No. No, mi Sikumbuki kitu, sikumbuki hata tulienda wapi.
Sikumbuki kitu.
Like sasa asubuhi ni kuamka kuanza kujibu makesi, unaangalia simu, nilidrunk call sister yangu, nilidrunk call sijui nani, nimemtusi. Like it was a chaotic life. It was really, really bad. So kuna time tukaenda drama festivals Kitui, and I was drinking tu ka kawaida. Mi sikuwa nakosa pombe kwa bag na fegi. So Ikuwe tu hapo tu, yani even if I'm okay, of course I'm drinking it, lakini niione tu.
ilikuwa tu inakaa kwa bag.
So tukiwa Kitui, nikakunywa, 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 and then I woke up.
Nikiamka niko hosi. Like, these things happen and me, the only thing I remember is I was drinking. What happened, how it happened, me I don't know. Me, I was just drinking. So nikaamka niko hosi, niko na drip. Nikaulizwa, "Nina, do you know what happened?" I remember, yani I have a glimpse of myself falling, lakini sikumbuki nilianguka wapi ama ni nini ilifanya nianguke. Nikaambia, "No, mi sikumbuki anything." Nikaambiwa, "So ulikuwa kwa stairs and then ukapiringika, ukaanguka, so you hit your head. Nilikuwa nimefura huku kote, and we think unafaa kukuwa admitted because unaweza kuwa uko na concussion and so and everything." Wakuwa wanani-explain hapo and I'm like, "No, I cannot get admitted. Sasa niki get admitted sitaweza kukunywa, hapa hivi nitakaziwa."
Wewe unajali utaweza kulewa.
Sitaweza kukunywa. Na saa hiyo nasikia niko na taki, nasikia kusmoke ile mbaya, hadi naambia mtu wa ambulance mwenye amenileta, juu alikuwa driver wa KU Kitui, namwambia, "Aki, please, naomba tu uende unibuyie fegi juu nahitaji kusmoke." Akaanza kuniambia, "Lakini sasa unajua madam, lazima uadmitiwe." I'm like, "No, siwezi kuwa admitted, mi siwezi kaa hapa." Nikiulizwa mbona, I'm like, "No." Sasa naanza kuwadanganya venye mi I am traumatized with hospitals, the way my mom was in hospital, so me I can't get admitted, but it's an excuse for me to just go out and drink and smoke. So sasa venye wakaanza sasa kunitrick sasa, "Madam, sasa juu hutaki kuwa admitted, tusaidie namba ya mzazi wako tumpigie simu tumwambie."
Ya mzazi.
Nikawapea namba ya shosho yangu. "Sasa tutamwambia unaitwa nani?" But they're asking me and they're filling the papers. Sasa mi nawaambia naitwa Nina, na uko na miaka ngapi? Ndio tukimuelezea sidhani tunamdanganya. By the time I realize these people are admitting me, they have gotten almost all my details. Nilitoa drip, nikatoka, nikaenda nikasimama kwa ambulance, wakanitafuta, wakanitafuta, sasa huyo driver akakuja akanipata nimesimama hapo, niko na injuries zile mbaya, ninanuka pombe, niko hadi niko bado hai.
Sasa hiyo kuna injuries.
Akakuja akaniuliza, "So unataka tukusaidie aje? Juu sasa si hatujui tukusaidie aje na umeumia. If anything happens watauliza KU." Nikamwambia, "Sasa mimi nirudishe tu nilale, niamke kesho and everything will be okay. Like, don't worry, kila kitu itakuwa sawa, hii tu ni pombe tu, itakuwa tu sawa." And because I insisted, huyu mtu akaenda akachukua madawa, nikarudishwa na nikalala. But these people had called my grandmother na wakamwelezea what had happened. So shosh akanipigia simu akaniuliza, "Nina, what is really happening? Ulitoka nyumbani 2016, saizi tuko 2019, you don't come for events, when you called unadanganya watu. Like, what is really happening to you?" Nikamwambia mi niko sawa, there's nothing wrong with me. Akaniambia, "But we get so many calls about you, people are complaining, like your life is going down the drain. Ukiangalia tu, you have potential, but like you're wasting yourself." Nikamwambia nikatry tu kujiexplain hapo, of course na mauongo mingi. Ukiwa mlevi lazima ukuwe na uongo hapa, lazima ikue juu lazima tu ukuwe somehow you can lie, you have to be manipulative.
Uongo.
Alcohol inakufanyanga ukuwe very selfish, like vitu lazima zi revolve around you. Like sasa kama is it in my convenience, like you don't care about anybody else.
It's you. Wewe, wewe.
Yeah, it's all about me. Kama nikiitwa family event, okay, kutakuwa na pombe, kama kutakuwa na pombe sikuji. Sasa it's all about me. So shosha akaniambia, "Sasa wewe penye imefika, you need to come home. I just need to see you. We need to sort things out. Ka kuna issue, we ukuje tu tuongee." So nikatoka Ruiru, hiyo time nishakuwa discontinued, lakini nimedanganya bado niko shule, nini nini, juu bado naishi Ruiru bado. Sasa shosha analipa rent, like hawakukataa kulipa rent, wanalipa although I don't even go home. So nikatoka Ruiru nikaenda home, tukakaa na yeye, tukakaa.
Sio ni after umetoka hospitali.
Eh, hiyo ni after nimetoka hospitali, after tu some time. Hii ni time sasa tumefika time ya lockdown. Nikaenda ushago kwetu ni Mount Elgon, somewhere near Uganda. So nikaenda and tukakaa 3 months akini observe tu, but bado niko hapo, lakini ile pombe na sasa nimeachana na pombe ya nini, ya KBL of course, na kunywa sasa chang'aa.
We.
Yes,
Mwenyewe sasa ya home.
Ya home. And that one now it's really bad because inakuvunjanga, inakufanya your knees and your bones are very weak, like you cannot do anything, uko tu hapo, and then your face inaanza kuturn black, unakaa umefura, like you just look like a zombie, yani uko tu, you're not functioning or anything. But kukula nayo nilikuwa na dishi, so sikukonda. Shosh alikuwa tu anani observe and mi nilikuwa napitianga simu yake because alikuwa na simu but she does not know how to use social media. So nimemwekea WhatsApp, naona tu venye ana complain, venye nampea pressure, ana complainia tu watu, and there's, yani there's nothing much she could do. She could just talk to me and remind me how much she loved me, but decision ilikuwa on me. Mi ndo nitaamka asubuhi na nitoke na niende nikunywe cham na nirudi. So 3 months nikakaa na yeye, and then eventually my dad's sister akakuja. All this time my dad is there, but himself is so affected, haezi nisaidia. Ye mwenyewe ni mlevi mbaya, haezi nisaidia. So my dad's sister akakuja akanitoa huko Bungoma, akakuja na mimi Nairobi sasa kwake. Akaniconvince tukaenda Ruiru, nikahamisha vitu zangu juu rent ilikuwa inalipwa and I'm not living there. Na akahamisha vitu zangu tukakuja kwake. So coming to her place ndio pia yeye alikuwa anani Niko discontinued, but I lie to them that I'm in school.
So umeacha shule? Oh.
Yes, tumehamisha vitu but wananipeanga fare. Nikiwaambia nafaa kwenda leo shule, wananipea fare. But hiyo time si kuna COVID bado, so classes are online and everything. So nikiishi na yeye ndio akaanza kuniongelesha, akaniambia about a rehabilitation center inaitwa Teen Challenge, iko Kiambu, Kiambu Road. So mi hiyo time bado mi sikubali mi niko na shida. Mi I am very okay, my life is going on well, I can still dance, nikiitwa gigs za kina Khaligraph I can still go and do them. So one day nikatoka kwa nyumba and I was going to drink, and nilienda, yes, nikaamka asubuhi. So my aunt akaniita akaniuliza, "Nina, do you know how you got here?" Nikamwambia no. "Do you know who brought you here?" Nikamwambia no. Akaniambia, "So yesterday night when you went out to drink, you passed out." Uzuri sikuwa nimeenda mbali. Where she lived there was a club outside the house, so nilikuwa tu hapo. Akaniambia, "So you went outside, you drank and you passed out, and at around midnight our watchman saw five men carrying you. Wenye alikuona alikurecognize." And so akawaita kwanza, akawauliza, "Huyu mdemu nampeleka wapi? Namjua?" Wakamwambia, "Tunampeleka police station because hatujui kwao ni wapi na alikuwa amezima." So caretaker wetu akaitwa, akakuja na akani identify. Akauliza hawa watu, "Mnampeleka police station? Police station iko huku chini, nyie mnampeleka huku juu.
Huku juu.
Where really were you taking her?" And then these guys wakajitetea tetea, and then the caretaker carried me na akanipeleka home, and that is how I woke up in the house safe.
Wa.
So auntie yangu akaniambia, "So Nina, una deny that you do not have a problem, but everyone else can see that you're really struggling.
Anaona.
Mi nataka uende ufikirie about this rehab. I really want you to sit down and ufikirie kama unataka tukupeleke rehab ama tukufungulie biashara, tukutafutie nyumba uende uishi na usiwahi tena sumbua mtu, oh, nimepigwa, oh, niko na hii na hii.
Ama.
Just go and uende uishi maisha yako. So it's up to you to decide." So it was a really really tough decision to make, juu honestly,
Hutaki kuachia ulevi.
juu mi nikiangalia hii maisha ya tei, like it's so much fun when you're drinking.
Aha.
The only problem that comes is when now you're hungover or you're broke. Like that is how I am thinking, and nafikiria tu hapa, siangalii like I will be 30 years soon, what will I have achieved, who will I be with? Like siangalii beyond today. And So mi nilikuwa tu, yes, nilikuwa naifikiria, but I'm like, me, I cannot go to rehab. So my aunt akaniambia, "Now we will, while you're thinking, we will take you for counseling." So nikaenda counseling in a methadone clinic, but naenda counseling asubuhi, nikitoka naenda napitia kwa place na tei.
Aya, so to hold kidogo, tumeachia hapo kwa umeanza counseling na bado unapitia kutei kwanza, yeah, alafu unaenda counseling. Ndio the coming Sunday tuendelee from there.
Okay.
Aya, nkatho cia mwanya mono ki mutegeri wa Weru TV nontu bwa kwithira ukinyanitie kinya gwa kinya na batu ki mubango ya Nkombo cia Mithega. Kiu ni gichunchi kia mbere kia rono rwa mwanya rwa utumiri bwa ndawa cia mbogita, kuma ki utumiri bwa ndawa cia mbogita mwanka uturo kwagira, ira twita Nkombo cia Mithega, mubango yo kwiyera ntuku cionthe cia Jumapili. Tukethira tukita mbere na part ya ijiri ki Jumapili winki iyite. Ithira wina utuku bubwega.
Iji ni Weru TV.